Usilie bwana, unasikia? Mi naomba usilie kwa sababu changamoto kama hizi, yani wewe sio wa kwanza. Kama ulivyosema ushafuatilia sana video zangu na nini, changamoto kama hizi huwa zinatokea mara nyingi. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, oh, usilie.
Miezi 5 sasa hivi.
Lakini kuna kipengele kimoja.
Eh.
Mimi kuna manzi alikuwa nje, alafu ni mtu ambaye nimezaa naye, alafu ni mtu ambaye namtegemea kwa kila kitu.
Eh.
Lakini manzi akarudi.
Eh.
Waliporudi nikalazimika huyu ni mbloku, yaani siwezi kuwa naye angali huyu amerudi, nitakuwa nakosa ugali huku, si unajua?
Eh.
Ninapokuambia huyu ni kila kitu kwangu, mpaka hapo ninapokaa yeye ndo analipia.
Aha.
Sasa hapa ungelikuwa ni wewe, ungeweza kufanya hivyo? Kwa lazima huyu mblock, alafu huku maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo sasa hatima yake yeye ni nini? Kwamba yani hatima yake ni nini au ndo tayari umeshaamua kumwacha?
Ah, hapo mimi hapo ndo nishaamua kumwacha mwanangu.
Yes, it's me Zompa again. Jamani, niko pande za Morogoro town, niko Morogoro mjini. Kuna jambo nimekuja kulifanya, lakini pia kuna jambo lingine nimekutana nalo. Dadangu hapa jana ameweza kunicheki kwamba ana changamoto yake yeye na mpenzi wake, so nimekuja kuonana naye hapa maeneo ya Shani Cinema, nimekuja kumsikiliza nijue nawezaje kumsaidia. Dada, karibu. Mambo?
Poa mzee.
Uko poa kabisa?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Anaitwa Aisha. Sasa ngoja tumsikilize Aisha ana changamoto gani ili tujue tunaweza kuitatua vipi. Aisha, karibu. Ni jambo gani ambalo limeweza kufanya umeweza kumtafuta Zompa?
Mi na shida moja, yani kuhusu mahusiano yangu na mpenzi wangu, maana kuna tofauti fulani, maana nampigia simu inaonyesha kabisa kani block, kwa hiyo sijui shida ni nini.
Amekublock kwa muda gani?
Na siku kama ya 5 leo.
Siku 5.
Eh, kila nikimpigia hivyo.
Jamani, dadangu ameblokiwa siku 5. Jamaa anaitwa nani?
Anaitwa Omari.
Omari. Wa Omari ana roho mbaya sana jamani. Amemblock dadangu siku 5. Eh bwana, na hujui shida yote, hamna ugomvi wote ambao ulitokea mkagombana?
Hapana, hatujagombana wala nini. Ni hivyo tu ghafla basi. Kwa hiyo sielewi shida ni nini.
Okay. Basi cha kufanya ngoja tuweze kumpigia simu Omari ili tujue kwamba changamoto iko vipi. Mimi naomba uniandikie namba za Omari, ansoma, niandikie namba za Omari, alafu mimi nimcheki Omari tumuulize kwamba shida imekaaje. Da jamani, Omari ana roho mbaya sana jamani. Amemblock dada yangu siku 5. Dada anaonekana mpole, mstaarabu, lakini sasa amejichanganya kwa hiki kiumbe kinaitwa Omi. Ngoja tumweke laudi tumsikie. Simu inaita. Halo?
Hello.
Eh, nakuaje?
Sorry, mambo vipi?
Fresh bwana, unaongea na Zompa, mimi ni mhakiki wa mahusiano.
Ndio.
Sasa jana kuna dada aliweza kunitafuta, anaitwa Aisha. Amesema kwamba wewe ni mpenzi wake, lakini kuna changamoto imetokea kwenye simu hakupati na hajui shida ni nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba utusaidie bwana, tujue kama imekuwaje na kama kuna shida yoyote, anaomba ajue kama kuna tatizo lolote labda lilitokea.
Okay, sasa kwa mwenzangu lazima nikutane ukweli, unajua?
Eh, Ya, naelewa.
Bwana huyu alikuwa ni mtu wangu kweli, siwezi kukataa.
Eh,
Lakini kuna kipengele kimoja.
Eh,
Mimi kuna manzi alikuwa nje, alafu ni mtu ambaye nimezaa naye, alafu ni mtu ambaye namtegemea kwa kila kitu.
Eh,
Lakini manzi akarudi.
Eh.
Waliporudi nikalazimika huyu ni mbloku, yaani siwezi kuwa naye angali huyu amerudi, nitakuwa nakosa ugali huku, si unajua?
Eh.
Ninapokuambia huyu ni kila kitu kwangu, mpaka hapo ninapokaa yeye ndo analipia.
Aha.
Sasa hapa ungelikuwa ni wewe, ungeweza kufanya hivyo? Kwa lazima huyu mblock, alafu huku maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo sasa hatima yake yeye ni nini? Kwamba yani hatima yake ni nini au ndo tayari umeshaamua kumwacha?
Ah, hapo mimi hapo ndo nishaamua kumwacha mwanangu.
Kosa ni hatima yake. Ha? Dawa mshikaji amekata simu. Omari amekata simu. Sasa jamani, hili swala ni gumu.
Dadangu pole sana. Pole, usilie bwana, usilie. Unasikia? Usilie. Ila cha kufanya dada yangu mimi sikufichi. Huyu jamaa ana mambo mengi. Yaani ana mambo mengi. Usilie bwana, sasa kwani unalia? Hivi ni vitu vya kawaida tu, sawa? Usilie. Handsome. Usilie. Usilie bwana. Unasikia? Mi naomba usilie kwa sababu changamoto kama hizi yani wewe sio wa kwanza. Kama ulivyosema ushafuatilia sana video zangu na nini, changamoto kama hizi huwa zinatokea mara nyingi. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, oh, usilie, lakini ninachokushauri wewe fanya maamuzi mengine, fanya maisha mengine. Yaani fanya maamuzi mengine, fanya maisha mengine. Umeona, kwa sababu mchizi anasema kwamba yeye kuna mwanamke mwingine anaishi naye na amezaa naye, na huyo mwanamke ndio aliyempangia chumba. Labda tu mimi nikuulize dada yangu, huyu mtu umekaa naye katika mahusiano kwa muda gani?
Miezi 5 sasa hivi.
Miezi 5.
Mm.
Hukuwahi kuona dalili zozote kama labda ana mtu?
Hapana. Yaani nilikuwa naishi naye tu kawaida. Naonyesha yani mahusiano ya kawaida tu, lakini ndio hivyo imetokea ghafla tu.
Sasa ushai kwenda labda huko anaposema sisi ndio amepangiwa ni au mlikuwa mnakutana wapi? Ushai kwenda kwake?
Ah, kwenda kwake hapana. Sijawahi kwenda kabisa kwake.
Yeye alikwambia anaishi wapi?
Ananiambia anaishi sio mbali, ila ni maeneo fulani kama maeneo ya huko huko, lakini so hajai nipeleka kwake kabisa yani.
Dada yangu mimi nachokushauri tufanye maisha yako. Yaani fanya maisha yako. Yaani huyu mshikaji ana mambo mengi na kama ulivyomsikia mwenyewe hapo. Wewe kaza moyo, fanya maisha mengine au vipi? Pole sana. Pole sana, pole.
Asante.
Da, jamani dada yangu bwana, kwa bahati mbaya mchizi dada yangu anaonekana na moyo, anampenda sana dada wa watu, lakini mshikaji sio bahati yake. Kwa mimi nimeona nimshauri tu dada yangu afanye maisha yake, kwa sababu mshikaji anasema bwana, mimi nilikuwa napiga piga. Ah, hiyo sentence ni ngumu sana. Ni wanangu, tubadilike bwana. Ukimfanyia hivyo dada wa mwenzako, naye kumbuka una dada atakuja kufanyiwa hivyo hivyo. Kata mwanangu na nini nyalasha hapo, afu tuongee na sister hapa tu.